Pata habari kutoka Mudisha TV, utaelimika, kuburudika na kuhabarika.
Taarabu katika nchi yetu ya Tanzania wakati wa Tanganyika imechangia kwa 40% katika kutangaza lugha pamoja na maadili. Kwa hiyo ukisikiza taarabu za zamani mpaka kufikia taarabu za katikati, tulikuwa kwenye maadili zaidi. Sasa hivi taarabu unamkuta msichana kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kavaa kinguo anatembea utupu, afu anakwenda anasimama kwenye stage anaimba taarabu. Mwanaume anavaa kikaoshi, kakata huku kichwa kimekaa, sijui anaita kiduku sijui nini. Kweli sio taarabu, sio taarabu. Taarabu ina maana yake, taarabu ina maadili yake, kwa sababu kila fani ina, hata timu za mpira wana uniform, Yanga wana uniform yao, Simba wana uniform yao, hata dansi pia wana uniform zao na taarabu kadhalika. Lakini vazi ambalo lina heshima zaidi ni kwenye taarabu, sababu taarabu ndio imechangia lugha katika nchi hii na kuleta maadili kwa jumla.
Ally, wewe ni nguli wa muziki ya taarabu hivi sasa.
Ndio, ndio.
Nini nafasi yako katika kuhakikisha kwamba hiyo hali inarejea ama mnakuwa katika maadili aliyosema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwa kweli nitawadanganya wapenzi watazamaji na Watanzania kwa ujumla, nafasi sina kwa sasa hivi, lazima niseme ukweli. Lakini endapo nitapata nafasi, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, jasho langu lote katika kuwarudisha vijana katika maadili, lakini sioni nafasi nitaipata wapi.
Labda wengine wangesema kwamba ungeweza kutunga hata muziki kwa sababu wimbo ni moja kati ya burudiko, lakini pia elimu na fursa katika kuwafanya watu waweze kubadilika.
Ndio.
Unadhani kwamba iko haja sasa ya kutunga wimbo ambao utawabadilisha watu waweze kuwa katika maadili yanayotakiwa?
Nadhani kauli yako mtangazaji itanisaidia mimi kufikisha ujumbe kwa watu. Mimi na wewe tuwe na kauli moja. Kauli hiyo ni nzuri naikubali, na mimi pia bado natunga, ingawaje nishafikia mwishoni mwishoni, naitwa Muhenga au sio? Lakini natunga, na miongoni mwa nyimbo ambayo nitakuja nayo Kiteto hapa ni mpya, lakini watasikia ipo kwenye maeneo gani, nazungumzia nini. Manake nyimbo ni message, ujumbe, mtu mwingie au sikie akuelewe, lakini nyimbo inapoteza message. Nyimbo moja na ujumbe tofauti tofauti, hapa tazungumza kuku, hapa nataka paja, hapa sio nimepanda kibasi kidaladala. Kwa hiyo nyimbo kama hizo haziwezi kuleta maadili. Unapomwambia nataka paja, maana yake mtu unamwambia afunue paja, sasa alionyeshe, sio message. Kifupi, nadhani wasanii wenzangu wote turudi kwenye maadili. Wale ambao wanaona kwamba wanashindwa watuone, sisi wazee tupo bado na afya njema, naongoza kwa afya kama hivi, uwezo ninao, nawakaribisha wasanii wenzangu.
Ally, unasema kwamba unaongoza kwa afya, una maana gani?
Si mnaniona wakati nemba natanga njia sikuwa hivi. Sasa hivi kitambi, mashallah, alhamdulillah, shavu dodo, ila nazeeka umri, sauti iko pale pale.
Ah.